Washirika wa maendeleo kutokea nchi mbalimbali wametakiwa kuendelea kuzingatia misingi ya ushirikiano kati ya Tanzania na nchi hizo. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba wakati akifungua mkutano maalum kati ya serikali na washirika wa maendeleo katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Huu ni mkutano wa majadiliano wa kimkakati kati ya serikali na washirika wa maendeleo, ambapo tumekuwa tukifanya vikao kama hivi kila mwaka mara mbili. Kikao cha kwanza huwa kinafanyika kipindi kama hiki kwa ajili ya wataalamu, lakini kikao cha pili huwa kinafanyika kwa ajili ya mawaziri, huwa mara nyingi kinafanyika mwezi wa Novemba au Oktoba. Lakini kikao hiki kama nilivyoongelea kwamba ni kikao cha kwanza tangu Tanzania ilipotangazwa kuwa kuingia kwenye uchumi wa kati, na niwashukuru kutokana na michango yao ambayo wamekuwa wakiitoa kuiwezesha Tanzania kufikia hatua hii, kwa kuwa tumekuwa na safari ndefu tangu miaka 2000 tulipoanza mikakati mbalimbali ya kuondoa umaskini na kuwezesha wananchi kuwa na kipato. Enzi zetu tulikuwa tunaongelea swala la mkukuta. Lakini pia nimeendelea kuwashukuru kwa salamu zao na namna walivyotuunga mkono katika kipindi chote cha maombolezo, kwa kuwa kikao hiki kilitakiwa kufanyika mwezi wa tatu na tukakisogeza sasa hivi kutokana na msiba uliotupata. Lakini pamoja na hayo, nimeendelea kuwasihi kwamba wazingatie misingi ya ushirikiano kati ya Tanzania na nchi washirika pamoja na mifuko mbalimbali ya kimataifa, kwa kuwa Tanzania tumepiga hatua kubwa, tumeingia sasa uchumi wa kati na tunaendelea kufanya kazi vizuri. Kuwasisitiza kwamba katika serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kufanya kazi kwa kuhakikisha yale yote yaliyowekwa kwenye mpango wa maendeleo wa taifa ule wa miaka mitano awamu ya pili ambao unaisha mwaka huu mwezi wa sita, kwamba yote yatatekelezwa, na pia tutaendelea kutekeleza yale yaliyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano. Na nikasisitiza kwamba tunahitaji ushirikiano wao na wao pia wanahitaji ushirikiano wetu, kwa kuwa ni nchi ambazo zinaendelea kushirikiana, lakini kuwepo kwao nimewambia waendelee kutupa misaada katika masuala ya kifedha na hata utaalamu, na pale itakapowezekana tutaendelea kushirikiana ili tuhakikishe kwamba tunaongeza ukusanyaji wa mapato, lakini pia tunaelekeza mapato hayo kwenye maeneo ya kimkakati. Na nikasisitiza kwamba miradi tunayoendelea kuitekeleza hivi sasa, tunatekeleza miradi ya elimu, miradi ya afya kuanzia ngazi za jamii kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali, lakini pia kuna miradi ya maji ambapo tunawaambia kwamba bado ni hivyo ni vipaumbele kwenye sekta ya maendeleo ya jamii. Lakini kuna sekta ya ukuzaji wa uchumi ambapo nimewasisitiza kwamba tunaendelea na miradi mikubwa ikiwepo ujenzi wa miundombinu ya umeme, especially mradi ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia tutaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji, kwa maana usafirishaji wa barabara, kwa maana watoe fedha kwa ajili ya kuboresha barabara. Lakini tuna usafiri wa treni ambapo tunajenga SGR kwa awamu hizi mbili na tumeanza awamu ya tatu ya kipande cha Mwanza kuja Isaka, lakini tutaendelea pia kutekeleza vipande vingine vilivyobaki kati ya Isaka na Tabora, lakini pia kutoka Tabora kuja mpaka Dodoma pale Makutopora ilipoishia awamu hii ya pili. Kwa nimewasisitiza kwamba mashirikiano haya yataendelea pia kuwezesha sekta zinazogusa watu wengi. Nilikuwa naongelea swala la inclusivity, kujumuisha watu wengi katika sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na hata katika masuala ya ujenzi wa nyumba bora. Kwa nikawasisitiza kwamba maeneo hayo kwa kuwa yanagusa watu wengi, sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha maeneo yote yanayogusa watu wengi tunayapa kipaumbele ili kiwango cha ukuaji wa uchumi kiendelee kukua zaidi. Na nikawaambia pamoja na jitihada tunazozifanya, japokuwa kuna changamoto kama za masuala ya corona, lakini sisi serikali tumebahatika, uchumi umeendelea kukua vizuri na tunaendeleza jitihada zitakazowezesha mpaka Mtanzania wa chini aweze kujishughulisha kwenye shughuli za uzalishaji ili hatimaye uchumi uweze kukua zaidi. Kwa nilikuwa nawasisitiza pale kwamba kwenye maeneo haya tunayosimamia katika ukuzaji wa uchumi tunaweka mazingira wezeshi kulingana na ule mkakati wa kurahisisha biashara Tanzania, tumezoea kuita blueprint, ili kila mmoja mwenye uwezo wa kufanya biashara afanye biashara kwa uhuru.
Kwa haki na kwa usalama. Sisi kama serikali tutaendelea kujenga mazingira wezeshi yatakayowezesha kila mfanyabiashara atimize wajibu wake, afanye biashara yake vizuri, na faida atakayopata tunaamini itamwezesha kuboresha maisha yake, lakini pia inaweza ikamwezesha kufanya uwekezaji mpya ambao ataajiri watu wengi ili waendelee kupata labda faida zaidi, na kama ataajiri watu wengi, maana yake atakuwa anatengeneza fursa za ajira kwa Tanzania wengine. Kwa hiyo nimewataka wao kama washirika wa maendeleo waendelee kutuunga mkono kwenye maeneo yote hayo, na kwa kuwa tunatekeleza kwa kuzingatia mpango wa maendeleo ya miaka 5, nimewaambia awamu ya tatu ya mpango huo itazinduliwa hivi karibuni mwezi wa 6, kwa sababu imeshapitishwa na Bunge. Kwa hiyo katika kipindi hicho nimewaambia tutawakaribisha pia na tutawapa vile vitabu ili watakapokuwa wanatoa misaada waangalie wanachangia kwenye maeneo gani. Kuna viashiria vingi ambavyo tayari siku za nyuma tulishafikia kipato nchi ya kipato cha kati, pakiwemo masuala ya elimu, uandikishaji wa watoto wale wenye umri wa kwenda shule. Kuna vigezo kama kwenye sekta ya afya, kupunguza vifo vya watoto wachanga na kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Kuna vigezo vya upatikanaji wa maji, maji safi salama na katika umbali mfupi. Kuna vigezo tulishavifikia kwenye eneo la sekta kama za kilimo, swala la kujitosheleza kwa chakula na kuwa na uhakika wa upatikanaji wake. Kuna vigezo tulishavifikia kwenye masuala ya nishati, kwamba asilimia fulani ya watu wanaweza wakapata ile nishati ya muda wote. Kuna vigezo kwenye eneo la ile tunasema namna ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji, wanaita road accessibility, ambayo inapatikana katika mwaka mzima. Kwa pale mchango wa wadau hawa, kwa kuwa kila mmoja anachangia kwenye maeneo mbalimbali, unathaminika kwa sababu nao wamechangia kutufikisha hapo tulipo. Lakini nafasi yao sasa kwa sasa ni kuendelea kushirikiana na sisi ili maeneo yote katika miradi tunaendelea kutekeleza tusiweze kurudi nyuma. Hata kama wanafunzi wanaendelea kusoma, kwa kuwa serikali inatoa fedha ya elimu bila malipo na wao wanatusaidia kwenye ujenzi wa baadhi ya madarasa, ujenzi kwenye hostel na mabweni, basi na wao hapo ndio kuna mchango wao. Ukiangalia kibajeti, wadau wa maendeleo wanachangia takriban trilioni 2. Kwa kama mwaka huu tuna bajeti ya almost trilioni 34 pointi kama 8, na maana mle kuna mchango wao wa karibu 5% ambao ni kama trilioni 2.6 hivi. Kwa hiyo mchango huo ni mkubwa, sisi tunauthamini kama serikali, na katika kuendeleza mashirikiano haya ndio maana tunasema na wao waendelee kutoa commitment zao, watoe fedha, na sisi dhamira yetu ni kuendelea kutumia fedha hizo kwenye vipaumbele tulivyokubaliana nayo, lakini kwenye maeneo hayo tutaendelea kusimamia kama serikali ili fedha hiyo itumike vizuri kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Ya utekelezaji wa hii mipango ya maendeleo ya kila awamu, sasa hivi tuko awamu ya pili, ni endelevu. Katika utekelezaji wa mpango wa awamu ya tatu wakati unaandaliwa na utakaozinduliwa hivi karibuni, maanake kuna miradi ambayo ilikuwa inaendelea kutekelezwa ambayo pia itaunganishwa, kwa sababu miradi hii ni endelevu. Tunaposema kujenga madarasa haina maana kwamba ikifika tarehe 31, tarehe 30 Juni ndio mwisho madarasa yatakayoishia pale yataishia hapo. Hapana, madarasa yatakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tathmini itafanyika baadaye baada ya kumaliza kipindi cha awamu hii ya pili, maana yake ni mwezi Juni 2021, na wakati huo tutatoa taarifa kwamba tumefanikiwa kwa kiwango gani, lakini utekelezaji utakuwa umeshaanza wa awamu ya tatu ambao pia tutaendelea kutekeleza mpaka 2025.